Ukitaka maendeleo ya timu, siku zote mimi nazungumza tusiangalie matokeo ya dabi. Dabi ina constructive margin na dabi ina destructive margin. Inaweza ikakuweka katika destructive margin. Nakupa mfano. Tunapozungumzia destructive margin, kwanza umenielewa? Na au na wewe ndo kama wale wa upande wa pili huko shule hamna huko. Unapozungumzia destructive margin, maana yake ni upande wa uharibifu. Dabi inaweza ikaharibu maisha yako. Leo dabi imemharibu Aishi Manula, aaminiki kila sehemu kwa sababu ya goli tano si. Dabi imemharibu Mukoko Tonombe Kigoma. Dabi imemharibu Shishimbi, dabi imemharibu Juma Abduli, dabi imemharibu Haji Mwinyi Ngwali, dabi imemharibu Dante pamoja na Kelvin Yondani, dabi imemharibu Batezi. Hiyo ni dabi. Dabi imetuondoshea nani? Enoki Inonga Baka. Umeelewa? Ndio maana nikasema dabi inaweza kukuweka katika destructive margin, lakini kuna wachezaji na viongozi wamewekwa kwenye constructive margin. Not only that player but also even our leader. Dabi ilimharibu Mchunga goli tano 2012, wanapigwa pale Yanga 5-0. Mchunga akufukuzwa timu, si umeelewa? Lakini dabi hiyo hiyo inaweza kamjenga mtu. Dabi imemjenga injinia, dabi imewajenga kina Kichuya, dabi imemjenga Mayele, dabi imewajenga wachezaji wengi. Kwa hiyo dabi inaweza ikakuweka kwenye constructive margin na destructive margin. Kwa hiyo kama unataka maendeleo ya klabu, ukitaka kufuatilia matokeo ya dabi utapotea, kwa sababu dabi ina nini? Dabi ina tradition na dabi vile vile na science ya mpira, si umeelewa?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.